Kwa sababu una njaa ya mkate. Usiuze maono kwa sababu hauna fedha. Usiuze maono kwa sababu leo unalia. Nenda na maono yako katikati ya kilio chako. Wakati utatoka, utaondoka ukishangilia. Kwa nini? Kwa sababu ulitunza maono. Alipoingia katika nyumba ya Potifa, mke wa Potifa akamwambia Yusufu, lala na mimi, nitakupa chochote unachokitaka. Akamwambia, sitauza maono kwa sababu ya kulala na wewe. Wewe ni mzuri sawa, unapendeza sawa, unafaa sawa, lakini ninayo maono, ninayo safari naenda, sitauza safari yangu ninayoiendea kwa sababu ninayo maono. Nazungumza na vijana leo. Kuna watu wengine leo wanakaa kimitego mitego, vijana wanatafuta wamama, wanasema akitokea mama tu mwenyewe mimi nakubali. Nenda kayauze maono, hautaweza kufika kokote. Nataka nikwambie, nazungumza na mtu anayejua hatima yake. Ataanza katika uchanga alionao, katika udogo uko nayo, lakini katikati ya udogo wake wa kuanza nao anayo maono, anayo safari, anajua nitaenda, nitafikia hatua hii, nikifika hatua hii nitaenda hatua hii, nikifika hatua hii nitaenda hatua hii, mwisho wa siku Bwana ataniinua, atanitambulisha. Ninayo maono mchana wa leo ya kwamba katikati ya maono yako Mungu anakwenda kuyathibitisha. Unayo maono mchana wa leo, katikati ya maono yako Mungu anaenda kufanya kazi na wewe. Unayo maono mchana wa leo, katikati ya maono yako Mungu anakwenda kukupa jina jipya. Utaanza kutajwa, litatajwa jina lako mahali kokote utaenda.